Ilikuwa nakuja kwa ajili ya kusikilizwa maombi madogo ya marejeo. Maombi hayo yalikuwa yamejikita kwenye kesi au maamuzi ya mahakama ya Kisutu kwenye kosa ambalo lilikuwa linamkabili Mheshimiwa Lissu ambalo linahusiana na mashtaka ya kutoa taarifa za uongo, shtaka ambalo lingekuwa lina dhamana angekuwa nje, yuko ndani kwa sababu ya shauri jingine. Kwa hiyo leo tulikuwa tukuja mahakamani kwa ajili ya kupinga maamuzi ya mahakama ya Kisutu ya kuficha mashahidi. Kwa hiyo tumekuja Mahakama Kuu kuihoji Mahakama Kuu inafikiri ni sahihi kwa mshtakiwa kuendelea kusikilizwa na shauri bila kuwaona mashahidi ambao wanataka kutoa ushahidi dhidi yake. Kwa kutokana na maamuzi ya Hakimu Mhini, Mheshimiwa Lissu hakuridhika na yale maamuzi ya kusema kwamba mashahidi wasionekane sura zao, wasisikilizwe sauti zao, nyaraka zao, majina yao zifichwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu akatuelekeza kwamba yeye hayuko tayari kuendesha kesi gizani. Kwa tuje Mahakama Kuu kupinga maamuzi ya Mheshimiwa Mhini. Kwa hiyo tumekuja leo kwa ajili ya hilo. Na kimsingi mahakama imesikiliza. Imetusikiliza sisi, tumeleta hoja zetu kwamba ni kwa nini sio sawa kwa shauri kusikilizwa gizani. Kwa hiyo tumeeleza mahakama kwamba ni muhimu mshtakiwa aweze kuwaona mashahidi wanaomtolea ushahidi wake ili aweze kuangalia dimina yao au muonekano wao, namna wanavyojibu maswali na namna ambavyo wanatoa maelezo na ushahidi wao. Sio yeye tu, lakini kila mtu aweze kujua, kwa sababu mashtaka yanayomkabili ya kutoa taarifa za uongo ambayo yako mitandaoni, kila mtu kayaona, kila mtu kayasikia.